Klabu ya Young Africans imeleta tatizo jipya ambalo litaleta changamoto kubwa kwa mabeki wa timu pinzani, na sidhani kama watakuwa tayari kukabiliana nalo, kuanzia mashindano ya ndani kwa maana Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la FA na pia mashindano ya kimataifa kama vile African Football League, ambapo kuanzia msimu ujao klabu ya Young Africans itaingia pia kwenye mashindano hayo, lakini pia kuna mashindano kama vile CAF Champions League. Ni changamoto kubwa ambayo wapinzani itabidi wajue namna ya kutatua, kwa sababu sidhani kama watakuwa tayari kukabiliana nalo, maana Chama, Pacome bila kumsahau Aziz Ki kwenye timu moja ni tatizo kubwa sana. Pale nchini Spain kuliwahi kuwa na MSN ambayo ni Messi, Neymar sambamba na Luis Suarez, lakini pia kulikuwa na BBC ya kwake Benzema, Gareth Bale na bila kumsahau Cristiano Ronaldo. Wawili hawa hizi combinations zilikuwa zinatoka timu mbili tofauti, kwa maana ya Barcelona na Real Madrid. Zilileta changamoto kubwa sana kwenye mpira wa bara la Ulaya. Kila mtu anafahamu namna ambavyo walivyokuwa. MSN iliwahi kuchukua kombe la UEFA Champions League. Hali kadhalika BBC ilichukua karibia mara tatu mfululizo UEFA Champions League. So unaona kabisa mwingiliano wa hawa watu inavyokuwa kwenye wa timu pinzani. Sasa Yanga wametambulisha CPA kwa maana ya Chama, Pacome na Aziz Ki. E bana, hii CPA tuangalie itakavyokuwa na itakavyoleta majibu ndani ya uwanja. Tayari nje ya uwanja hofu ni kubwa kutokana na uwezo wa hawa watatu, lakini ndani ya uwanja sijui itakuwaje. Na ukiacha kwamba CPA ni kwa watu waliosoma accounts wanaelewa jinsi inavyokuwa, lakini kwenye mpira wa miguu hili litakuwa ni tatizo kubwa sana. Maoni yako ni hapo kwenye comment section kuhusiana na ufupisho wa jina la Chama, Pacome na Aziz Ki kwa maana ya CPA. Niwekea kwenye comment section, lakini usisahau kusubscribe channel hii na kupenda sana. Asante kwa kunisikiza pia.